Ndugu zangu wa kampuni ya Tomba kwa kukubali kutuunga mkono. Katika mkoa wetu tunazo changamoto nyingi, lakini kama inavyofahamika ya kwamba sisi sote tuna kazi ya kujenga mkoa wetu. Tunaujenga kwa kulipa kodi, lakini wakati huo huo tunaujenga kwa kujitolea. Ndio maana kila mmoja anatoa kulingana na uwezo aliokuwa nao. Lakini ndugu zetu hawa niliwatafuta kwa ajili ya pikipiki maalum kwa trafiki zinazoweza kusaidia kwenye misafara ya viongozi wetu, lakini pia hata wananchi ambao wanapata changamoto za hapa na pale, wengine wanafiwa, wengine wanawaisha wagonjwa hospitalini, wanahitaji msaada. Walikubali kupokea ombi letu na leo kama mnavyoona wanatukabidhi pikipiki 10 za trafiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Pikipiki ambazo na uhakika zitaongeza morali katika kitengo cha trafiki na hatimaye kuwafanya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wetu kuendelea kutumia fursa ambayo tunaendelea kuijenga katika mkoa wetu. Kwa nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa moyo wao. Zile pikipiki moja ya BMW ambazo mnaziona zinatumika kwenye msafara wa rais, moja na fedha nyingi sana, ni gharama kubwa mno. Sasa kwa pikipiki hizi hazijafika kwenye kile kiwango, lakini ukipiga mahesabu ya chini, sio chini ya fedha milioni 400 ambazo zimetumika kwa ajili ya hizi pikipiki. Ni pesa ambazo wao wametoa kama sehemu ya kuunga mkono jitihada zetu, na naamini zitaleta tija katika kufanikisha mambo yetu yote. Sambamba na hilo, najua askari wangu wanajua upendo tulionao. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, tuna upendo mkubwa sana wa kuhakikisha wanapata kila kinachotakiwa. Tumefanikiwa kupata baskeli, tumefanikiwa kupata kompyuta, tunakarabati magari ya jeshi la polisi, lakini kama mnavyoona leo pia nimefanikiwa kupata pikipiki 10 za trafiki.